Moja kwa moja nyanda za juu kusini mwa Tanzania, jijini Mbeya, wenyeji Tanzania Prisons wakiwaalika dimbani ndugu zao Mbeya City. Chao kinaongozwa na Benedict Haule, lakini Vedastus Mwihambi, hali kadhalika Mohamed Mkopi, huyu ni mchezaji mkongwe akiongoza. Hawa ni Mbeya City. Mlinda mlango wa siku nyingi Deogratias Munishi Dida, hali kadhalika Juma Shemvuni. Waamuzi ni Emmanuel Mwandembwa. Emmanuel Mwandembwa atakuwa akisaidiwa na Kasim Mpanga, Abdul Aziz na wa Mbeya City Matias Lule, kocha mtaalam aliyebobea katika kufundisha soka la vijana kule nchini Uganda. Matias Lule. Karibu kwa mara nyingine tena, kabumbu imeanza na wenyeji Tanzania Prisons ndio kwanza wakianza mashambulizi, hali kadhalika Mbeya City. Mpoki Mwakinyuke, mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1999 Tanzania Prisons. Haya, wanajichanganya, wanapata bao Tanzania Prisons. Uzembe wa walinzi wa timu ya Mbeya City wakijichanganya na mlinda mlango wao Deogratias Munishi Dida, wanawatanguliza Tanzania Prisons, wanatangulia kwa bao la kuongoza. Bua hakukata tamaa akiwa katikati ya walinzi wa timu ya Mbeya City, na haikuwa kazi kubwa kwake kuweza kuupachika ule mpira ndani ya nyavu. Kinyuki nahodha wa Mbeya City Paul Nonga, ni Juma Loizio, weka nafasi ile, lakini goalkeeper Benedict Haule, mlinda mlango huyu, kiasi kwamba hayajamtia dhiki sana. Mkopi nawekwa vizuri kule, kona. Edizi Kasim Mpanga anambia piga kona, inavuka upande wa pili. Hesabu zake zilikuwa hafifu. Richardson tengeneza nafasi ile, kona zikubwa kati ya Juma Loizio na Paul Nonga. Benedict Haule wekwa kona kule, unajibiwa tena, lakini unajibiwa Azizi Andembwile, weka sasa, offside. Ilikuwa mbele ya mlinzi wa mwisho wa timu ya Mbeya City wa mwili. Nafasi nyingine kwa Tanzania Prisons, weka Jeremia Juma, ananyaka goalkeeper Deogratias Munishi Dida. Adili Bua weka vizuri sasa, kwenda kule Bua anacheza goalkeeper Deogratias Munishi Dida. Kenneth, goalkeeper Benedict Haule anakwenda juu kunyaka mpira ule, na bila shaka atakuwa amepata dhoruba, amegongana na Paul Nonga. Hatari, Mohamed Mkopi anapoteza nafasi ile, goal kick kwa Tanzania Prisons. Huseni. Lakini Tanzania Prisons mashabiki wao wamekuwa na utamaduni wa kupiga zile ngoma kubwa, ngoma kubwa na matarumbeta. Wekwa ndefu huku, finya vizuri Adili Bua, goal kick. Poki mimina kule kona, Ng'ondia weka vizuri kule, anacheza kule, goal kick. Kick. Kipenga cha mwamuzi Emmanuel Mwandembwa kinaashiria kwamba zile dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, baini yale yaliyojitokeza, na sasa wana jukumu kubwa la kufanya ili Tanzania Prisons waongeze mabao, lakini kwa sasa wana bao moja, Mbeya City bado hawajapata kitu. Nikukumbushe kwamba unaweza kuyapokea pia matangazo haya kupitia UFM Radio.
107.3. Shaban Abdallah Kisiga Malon na Ssemuju Richardson anakwenda kwenye bench, Ssemuju anaingia, raia wa Uganda huyu Ssemuju. Ssemuju kipande cha baba. Hehe. Najibiwa vizuri kwaju mrefu wa mbali zaidi, tafuta nafasi nzuri kabisa, jaza mpira mrefu, inakuwa ni mboga kwa goalkeeper, inafika vizuri, kataliwa bado. Ndio lile guu lake alinyanyua, alidhamiria kucheza mchezo usiokuwa kiungwana, licha kuwa ule mguu haukumfikia. Wameweka ukuta. Malon anacheza goalkeeper Benedict Haule alimchungulia vizuri Shaban, shawekwa kona maridadi huku, lakini pambana kule unaondoshwa na ni madhambi. Siga Kenneth Kunambi, mwamuzi anabadilisha mwelekeo, ndio urudishwe nyuma kidogo, ule mpira upigwe. Timu hii ya Mbeya City ni timu ambayo ujio wake ulianza rasmi mwaka 2011. Kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya jiji la Mbeya waliadhimia kuwa na timu itakayoleta burudani kwa wakazi wa jiji la Mbeya. Ndipo walipoinunua timu ya Rhino ya kule mjini Arusha, na ikianza madaraja ya chini kabisa. Ssemuju, Joseph Ssemuju, Ssemuju, goal kick. Mchezo wa mpira wa miguu una kila hali ile ya amani. Hitaji Shaban Abdallah Kisiga inawekwa huku, nachelewa kuunganisha wachezaji wa Mbeya City. Ssemuju sasa ameunawa ule mpira, ambiwa katika harakati za kutaka kuumiliki Frank Ikobela, taratibu anapita sasa, anaingia vizuri. Vedastus anatoa mpira nje kona, na mlinda mlango analalamika na kuwa vipi mpira ushafika katika himaya yetu, punguza papara ucheze mpira. Inapigwa kona ile, akisisitiza kwamba inakuja hapo hapo, wekwa Shemvuni, wanasawazisha Ssemuju, wanasawazisha Mbeya City ya jioni kabisa. Pengine kulikuwa na mawazo ama fikra za watu wengi wakidhani kwamba pambano hili litamalizika kwa Tanzania Prisons kuibuka na ushindi wa bao moja. Kona ile ambayo imetumiwa vizuri na Joseph Ssemuju, ameweka vizuri Juma Shemvuni na Ssemuju anathibitisha kwamba yeye ni mchezaji wa kimataifa Uganda, amekuja kutafuta maisha Tanzania. Nidhamu Mbeluksa Peter Mapunda weka vizuri kule, dhambi Michael Ismail, Samson Bangula, kipande cha mtu wekwa na Michael Ismail, anagonga mtambao wa panya, goal kick. Pigisha shoti hivi, wamemgusisha waya mbili za umeme ili kuona namna gani kabumbu imemalizika. Mwamuzi Emmanuel Mwandembo anaamua dakika 90 za miamba hii ya Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Wanagawana point Tanzania Prisons Kwa kufungana bao 1-1, Tanzania Prisons 1 Mbeya City 1. Asante na kwaherini.